Familia ya Mheshimiwa dada yangu Beatrice Elachi, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri wenzangu, waheshimiwa magavana, wajumbe, wabunge wenye wako hapa wa Seneti na National Assembly na waombolezaji wote, hamjambo. Hamjambo. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kusema pole kwa dada yetu Beatrice Elachi kwa kumpoteza kijana yake Elvis. Nimekuja hapa kidogo kama nimechelewa kwa sababu nilipitia mkutano mwingine, lakini ningependa kusema ya kwamba kifo cha kijana huyu imetuhuzunisha sisi sote, na ni kifo ambayo imetokea kwa ghafla, na ni kifo ambayo imechukua kijana ambaye ni mdogo, alikuwa anaanza tu. Hawajui Beatrice ni kama dada yangu mkubwa. Tulijuana na Beatrice tukiwa Senate in 2013, na historia yetu ni mrefu. Tulijuana mara ya kwanza hapo, amekuja kama Secretary General ya chama cha BAS, na tulipoingia tu bunge hivi tukaamua tunafanya campaign na yeye, tunaomba kiti ya uongozi kwa bunge. Nikamwambia Beatrice, sasa wewe kuwa running mate yangu, mimi nikuwe whip ya Senate, wewe kuwe my deputy. Saa hizo Professor Kindiki ambaye ni DP alikuwa pia anaomba akuwe majority leader. Sitaki kusema mambo mengi hapa, yeye hakuwa anatakiwa akuwe majority leader, lakini alitukoroga mpaka akakuwa majority leader. Lakini sasa mimi mwenye nilikuwa naomba whip, nikaambia Beatrice tufanye pamoja kuwa running mate yangu. Siku ya kuamua tumeenda State House tuketi chini tunaamua, nikaitwa kando na Rais Uhuru na naibu yake ambaye ni rais sasa. Nikaambiwa sasa, wewe kweli umependwa na kila mtu, lakini huwezi kuwa whip kwa sababu ndugu yako Charles Keter atakuwa deputy majority leader. So nikaambiwa kubali tu, chochote utapewa, Mungu atakusaidia huko mbele. Alafu Uhuru akaniuliza, na wewe ungetaka nani akuwe whip? Sasa nilikuwa na running mate, nikaambia yeye, nimeenda mpaka nyumbani Loitoktok kuwa na mama, even wakati wali lose their own brother tulikuwa huko na Beatrice, na saa zingine akikuja nyumbani huku, akikuja Nairobi anatuletea nyama. Beatrice has been a very hard working lady. Beatrice si ati tumekuwa marafiki tu throughout. After 2018 akaturuka, akaingia mrengo ingine ya kisiasa. Na saa zingine Beatrice akikubali kuenda pande fulani anakuwa mkali sana kwa huko, hata huwezi jua nyinyi ni marafiki ya, anakuwa mkali sana. Sasa nilikuwa napigia Beatrice, hii vitu umesema kwa TV ni wewe ama ni mtu mwingine? Na akaenda hivyo mpaka akaingia ODM. Na mimi nataka niwaambie, if there is a leader who believes about people, who leads with compassion, mwenye ako na roho ya watu ni Honorable Beatrice Elachi. Yeah. Wachana sisi wengine hapo wakati tunashindana na yeye kisiasa nini nini, hiyo ni form, lakini substance yenye iko ndani ya Beatrice, she's a very compassionate leader. Anapenda kutumikia watu kwa roho yake. Nikiona Beatrice hapa na nione Ses Mbarire na marafiki wengine walikuwa hapa, I remember how they stood with Joyce Laboso when she passed on. She's a very compassionate lady. Na for the time we served together, na vile nimemjua, I think leadership, hakuna mtu ana rais kuwa kiongozi tu bure hivi hivi, ni kwa sababu ya kujitolea kwa roho.
Ndio unaona amekuwa senator, ameserve almost both levels of government. Amekuwa senator, amekuwa speaker county assembly, amerudi ameenda National Assembly. Sasa siwezi jua pengine Mungu atampeleka kwa upande gani. Nimekuja hapa kukuambia dada yangu, tunasimama na wewe through you. Even when I zamad kwa ile position yangu, the day niliambiwa usikue whip, Beatrice akaniambia usijali, mimi nitakuwa whip, lakini nitakuonyesha vile town inakaa. Na ile marafiki alinionyesha kwa town wamekuwa marafiki yangu ambao wamekuwa marafiki ya roho. And I want to say that I came here because of her. I wish you well. I wish you God's grace at this very difficult time. And I know the presence of all these friends wenye wako hapa ni kwa sababu ya roho yako yenye uko na wananchi, na binadamu. Kwa hivyo leo sio kusema mambo mengi, sio mahali pa kusema government policy. Leo nimekuja kusimama na dada yetu Beatrice, and on behalf of myself, my wife, my children, my extended family, I wish you God's grace even at this very difficult time. Rest in peace, Elvis. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Nimeona.